Mtume kaka kutoka Tabora anasema alikuwa anasumbuliwa na jini mahaba. Baada ya jini mahaba kumsumbua kwa muda miaka 3, akaondoa kabisa na sehemu zake za siri.
Akaondoa.
Ndio mtume. Makorodani zilipotea na sehemu zake zilipotea, yani zilinywea, zilibaki kuwa ndogo kabisa.
Zilikuwa ndogo sana.
Ndio mtume. Na anasema akiwa hapa wakati unafanya maombi, ghafla tu anaona sehemu zake zimerudi.
Ah. Haleluya. Hebu tuambie, umejuaje zimerudi?
Nimejiangalia, nimeziona.
Umejiangalia mwenyewe? Zimerudi?
Zimerudi hizo hapa.
Korodani zimerudi? Eh?
Hizo hapa zimerudi mtu.
Zipo, usishike. Haleluya. Mambo yako sawa? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Na nilioa mwanamke sikumwambia hivi zilipotea sehemu zangu.
Ah? Ulikuwa?
Nina mwanamke sikumwambia ukweli hivi sehemu zangu zilipotea.
Alikuwa na mama nani?
Mke wake akumwambia kwamba sehemu zake za siri zimepotea.
Hakumwambia?
Ndio mtume anasema hakumwambia kabisa.
Subiri, subiri. Ni mke wako? Ukumwambia kama zimepotea?
Ndio.
Yuko wapi mkeo?
Nimemwacha nyumbani, nimekuja tu kwa kutoroka huko.
Sasa zilipotea kwa muda gani?
Miaka 3.
Mke wako asijue?
Hakujua kabisa hilo.
Kwani haonagi? Haangalii? Unajua kuna watu wako hivyo haruhusi kuangalia. Brother, zilikuwa zimebaki ndogo. Sasa umejuaje zimerudi sasa?
Nimeziangalia hapa.
Umekuja na nani wewe?
Nimekuja peke yangu.
Njoo hapa nikuulize vizuri. Wamama, mabinti, wewe unamcheki mume wako. Brother, wewe umenishangaza. Miaka miwili mke wako hajui kama sehemu za sisi zimepotea.
Hakujua kabisa.
Kwa mlikuwa mshirikiani?
Tulikuwa tunashirikiana tu kwa taratibu tu tunaacha.
Hamkutani? Taratibu tu. Sasa hazipo, unashirikianaje hazipo? Mimi nataka kujua.
Za chini.
Eh?
Hizi za chini.
Ah, korodani ndio zilipotea. Zile mbili ndio zilikuwa hazipo.
Alikuwa
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kwa shida hivyo hivyo tu. Sasa umejua zimerudi.
Zimerudi nimezianga.
Ukirudi nyumbani ziko sawa.
Utubariki tu nikapate na watoto.
Ukapata na watoto. Ulikuwa upate hata watoto?
Hamna kabisa.
Hamna kabisa. Miaka miwili hakuna. Hauna hata mtoto mmoja.
Sina kabisa.
Una ndoa kwa miaka mingapi? Miaka mingapi una ndoa?
Huu mwaka wa pili.
Huu ni mwaka wa pili. Kwa umeoa mke, inawezekana asijue. Kwa sababu kama mwanamke naye ni mchanga, wengine hawajui. Haleluya. Anajua ndio hivyo hivyo. Kwa ukirudi ataona mambo tofauti. Inua mikono yako juu. Uko tayari kwenda kuzaa mke wako akakuzalia watoto?
Akazae mapacha watatu, wa kike wawili na
Unataka watoto gani? Mapacha au mmoja mmoja?
watatu wa kiume mmoja.
Haleluya.